Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sport Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalia habari kubwa za kimichezo na burudani, tukiwa katika kipindi cha kufuzu World Cup, nchi mbalimbali zikiwa zipo kwenye kupambana kuhakikisha kwamba zinakwenda kushiriki michuano hiyo. Hapo jana kulikuwa na michezo kadha wa kadha. Kenya walishinda goli 5-0. Tanzania tukapoteza kipigo cha goli 1 dhidi ya Niger kwa 0, lakini mchezo ambao umeshika hisia kali barani Afrika ni mchezo wa DR Congo na Senegal. DR Congo alianza kutangulia, lakini baadaye Senegal wakafanya comeback na kumalizika mchezo kwa jumla ya goli 3-2, kitu ambacho wanakongo hawajakubaliana nacho. Mashabiki wa taifa hilo la Kongo hawakubaliana baada ya mchezo kumalizika, wakakiwasha wakaanza kuvunja vunja viti uwanjani, kitu ambacho kimeibua hisia tofauti kabisa. Kongo waliamini watashinda mchezo huu ili waweze kutinga kwenye michuano ya kombe la dunia, lakini mwisho wa siku wamepoteza dhidi ya Senegal ambao ni taifa kubwa barani Afrika kwa mchezo wa mpira wa miguu, lakini mwisho wa siku wakapoteza wakiwa nyumbani kwa jumla ya goli 3-2, kitu ambacho mashabiki wa Kongo hawakukubaliana nacho, wakaanza kuvunja viti, kuharibu haribu uwanja. Bila shaka ukiangalia video hii unaona jinsi gani uwanja umeharibika, kitu ambacho kimeibua hisia tofauti kwa wadau wa soka barani Afrika, wengine wakikubaliana nao kwamba ni hisia zao, hawakutegemea kupata kitu kama hiki, lakini wengine wakisema kwamba ni ushamba, kwa nini wavunje viti, ni matokeo ya kawaida uwanjani kupoteza. Lakini yote kwa yote ni kwamba DR Congo wameharibu uwanja baada ya mchezo kumalizika na kupoteza mbele ya Senegal, mchezo ambao umeisha kwa jumla ya goli 3-2 na Senegal wamejipatia alama 3 muhimu katika uwanja wa ugenini. Naam, endelea kufuatilia channel yako pendwa ya MCD Sport Zone ili endelee kupata update mbalimbali za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kwenye nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini ukumbushe tena, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuanza kuzipata taarifa zetu kwa urahisi zaidi.